Niko na Nipashe hapa, anasema Chadema mguu sawa.
Okay. Mm.
Timu ya mawakili waandamizi yatua Dodoma kimkakati.
Mhm.
Marejeo manne ya kisheria kutikisa mahakama ya rufani ni sehemu ya mchakato wao wa kudai haki kortini.
Okay. Okay.
Iko kwenye ukurasa wa 3 hiyo. Mpina afichua siri nzito ya uhusiano wake na Magufuli.
Okay.
Utaka kujua ni nini?
Eh, mapema tu.
Chukua nakala yako ya gazeti Nipashe.
Mm.
Ugonjwa waua ng'ombe 750
Jamani, tabu hiyo.
nyanda za juu kusini.
Ah, okay. Eh, tayari sana.
Wanaotupa laini baada ya kukopa waiibua BOT.
Eh. Jamani,
Mtu anakopa
kuna namna hapo itafanyika.
alafu sasa natupa nitasajili nyingine, na mifumo saizi inasomana,
Eh, yaani popote pale.
mifumo inasomana.
Ah, kwa hiyo kama ulipanga kutupa laini usitupe, we lipa kidogo kidogo.
Usitupe wewe, lipa kidogo kidogo tu.
Utamaliza, maana utakuwa unaonyesha kwamba huyu alikuwa na lengo la kulipa. Kwa hiyo usitupe laini tafadhali.
Vinywaji juani, kiini saratani ya utumbo, ini maradhi ya figo.
Eh. Mm.
Namalizia na kimataifa hapa. Nasema Marekani yatoa saa 48 kwa Irani kufungua mlango wa Hormuz.
Mhm. Okay. Okay, gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika Sugu na sura ya Lissu Mbowe. Ehe. Afunguka alivyosimama kati kati, asema uhuni wa CCM uliiweka kando Chadema, asisitiza iko imara kuliko jana, agusia mwaliko wake wa Rais Samia. Ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo. Mhm. Simulizi ya maumivu ya mwanafunzi kusaka elimu. Hii ni ripoti maalum utaikuta kwenye gazeti hili Mwananchi ukurasa wa 2 na wa 3. Umeandika taarifa hii. Tundu Lissu bado ahofia afya yake mahabusu. Ukurasa wa 7 gazeti hili Mwananchi Tanzania. Wiki ya maji, kauli tamu, kero ya maji za mkera mwenyekiti CCM. Ukurasa wa 21 gazeti hili hili. Tunajua kilele chake ilikuwa ni jana 22 Machi, ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya maji duniani. Nimalizie na taarifa hii inasema Trump, Irani ni mwendo wa kutishana, dunia ya lalama. Ukurasa wa 21. Ukurasa wa 21 gazeti hili hili Mwananchi Tanzania. Niweke kando gazeti hili.
Mina kamata Majira hapa.
Mhm.
Anasema mabilioni ya Rais Daktari Samia kwa vijana nchini hadharani.
Okay.
Ni pamoja na makundi maalum, ni kiasi cha bilioni 200.
Mm.
Dirisha lafunguliwa, vigezo vya ukopaji navyo vyawekwa wazi kwenye ukurasa wa 4.
Okay.
Ni wewe tu
Kupanga ni kuchagua.
unakidhi.
Mhm.
Dr. Nchimbi ahimiza utunzaji wa vyanzo vya maji, ikiwa kwenye ukurasa wa 4.
Okay.
Na kwenye habari picha hapo tunamwona makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi akipokea zawadi maalum kutoka kwa waziri wa maji Jumaa Aweso wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya maji ambapo waliadhimishia katika viwanja vya Mkwawa mkoani Morogoro.
Mm. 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 Okay.
Serikali yaanika faida za uwekezaji kwenye usafiri,
Mhm.
iko kwenye ukurasa wa 4. Daktari Samia aendeleza mapinduzi katika biashara, iko kwenye ukurasa wa 4 pia.
Okay.
Waziri azindua Madarasa kupunguza msongamano. Je, ni waziri nani huyu? Wapi na lini?
Gazeti.
Gazeti iko kwenye ukurasa wa 2.
Mhm.
Maeneo ya uwekezaji sekta nishati yatajwa India.
Mm.
Jinsi ya kutambua eneo la simu yako kwa kutumia Gmail.
Mm.
Nataka kutambua simu yako iko wapi?
Eh, mapema tu.
Chukua nakala hapo, kutoka kuna maelekezo kwenye ukurasa wa 10.
Mhm.
Namalizia na kimataifa hapa.
Okay.
Nasema Israel, vita ya Israeli na Iran yazidi kuwa kali.
Mm.
Ukurasa wa 19.
Okay.
Habari za kimichezo sasa.
Naam.
Tunaanza na Mwana Sports hapa.
Kata kiu ya michezo na burudani. Eh,
Kuti kavu.
jamani.
Vikao vyaanza, wachezaji wapewa mapumziko. Nataka kujua ni wakina nani hao?
Mhm. Eh.
Chukua nakala yako ukurasa wa 2. Utajua nini kinaendelea.
Mm. Kabisa.
Bibi aliyeamua kutoka kivyake.
Eh.
Nataka kujua ni bibi gani huyo? Kuna habari picha iko pia hapo.
Okay.
Chukua nakala yako ukurasa wa 9. Utaikuta hapo. Ni Mwana Sports.
Okay.
Dili la Nation Simba liko hivi. Nataka kujua ni dili gani? Ukurasa wa 3 hiyo.
Umeandika. Mhm.
Hali ya hewa kuhusu Diarra, ukurasa wa 15.
Mm.
Namalizia na hapo kabla Carabao iliandika rekodi.
Eh. Mhm. Jamani.
Ukurasa wa 16 hii.
Okay.